Na mtazamaji, polisi mjini Busia wamewanasa washukiwa watatu wanaohusishwa na misururu ya visa vya mauaji mjini humo.
Washukiwa hao wanadaiwa kuwaua watu wawili na wanashukiwa kuendeleza visa vya wizi wa mabavu Busia na kufuatia kuwaibia wahudumu wa maduka na kima kikubwa cha pesa.
Na maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi huku washukiwa hao waliopatikana kadi 19 za simu na simu tatu za rununu wakitarajiwa kufikishwa mahakamani.
Naibu kamanda wa polisi wa Busia Patrick Maundu ameshukuru wenyeji kwa kushirikiana na maafisa wa polisi katika juhudi za kuhakikisha kuwa washukiwa hao wamenaswa.
Mauaji sio mauaji ya kawaida, ili ni unyang'anyaji. Kwa hivyo ningeomba kwamba police officer kwa heshima, it is either mfanye patrol day and night.
Tumeweza kupata simu cards 6 ambazo hazijafunguliwa za Safaricom, simu card ya Airtel 19. Wakiiba katika Kenya wanaruka mpaka Uganda. Tumeweza kuwa na hiyo habari kwamba hiyo bunduki ambayo wanatumia ni bunduki ya kutoka upande ile ya Uganda, lakini mahali ya kufanyia kazi ni upande ya Kenya. Kwa hivyo kwa sisi tumeweza kuweka hiyo kakati, tuko sawa, tunashirikiana na wananchi, na ndio sababu unaona hii matokeo ambaye imekuwa leo.
Boda wanaulia kwa hii barabara lakini watakufuatilia. Sisi hatuna haki kwa sababu gani polisi ambao watakufuatilia? Tukiangalia hiyo kitu hata polisi wenyewe watakutusaidia kwa saa nyingine. Mpaka sasa tumekaa hapo kwa hii muda yote. Huyu jamaa ameuliwa jana saa 2 ya usiku na risasi. Hasa mpaka saa hizi hakuna shughuli ambayo wamechukua hata action. Tunashika weza hizi saa 7 lakini hakuna action ambayo tunafuata. Wanaweka ndani kwa prison. Wanatujenga kwa mikono, nikiongea tunasema kwa sisi ni wabaya.